Natumai hujanisubiri kwa muda mrefu.
La hasha, ndo nimefika.
Okay basi, naomba tukaende hivi ili tukazungumza.
Haya basi. Maongezi yako hayatakuwa ya muda mrefu. Napaswa kurejea nyumbani mapema.
Bila shaka, hilo ndalifanya kwa haraka sana.
Haya basi, ni lipi ile ambalo ulikuwa unataka kuniambia?
Mercy, wewe ni msichana wa kipekee katika dunia nzima. Uzuri wa umbo lako, macho yako, tabasamu na hata sauti yako ni mithili kabisa ya malaika. Mercy, najua hukutegemea kuyasikia haya kutoka kwangu, ila nimekuita hapa leo ili niziweke hisia zangu wazi. Nimetokea kukupenda Mercy.
Ukayakomea hapo. Sikiliza, hebu niambie lengo lako kwa maisha yangu ni lipi?
Punguza papala mrembo. Nia yangu sio kukuchezea wala, kama ilivyo ada ya wanaume wengi katika mji.
Kama nia yako ni kucheza na maisha yangu, jua umemchezea mbaya.
Samahani, sina maana hiyo. Mi nakupenda, tena nipo kihalali, nipo radhi kutumia mali na hali ili tu nikuweke.
Lengo lako kwa maisha yangu ni lipi?
Lengo langu ni kukufanya mwanamke bora duniani. Mimi nataka tushikane mimi na wewe ili tukatimize ndoto zetu. Sina lengo lolote la kukuharibia maisha wala.
Na mbona kwa wasichana wote ukanichagua mimi?
Mercy, ukisoma kwenye maandiko matakatifu, Mungu alimchukua Adamu akiwa kwenye usingizi, kisha akachukua ubavu wake mmoja na kumtengenezea Hawa.
Nachanganya sasa.
Nachomaanisha ni hiki, katika kila mwanamke kuna ubavu, ila sio kila ubavu ni wangu. Na ndio maana nakwambia wewe ndio ubavu wangu.
Nipe muda wa kufikiria haya, nitakupa majibu baadaye.
Sawa, nashukuru kwa wakati wako. Natazamia sana kuingia katika mahusiano nawe. Naahidi nitakuwa nawe kwa hali na mali ili tusaidiane kufikishana katika ndoto zetu.
Haya basi, naomba kuondoka.
Poa, asante.
And you look so bright, I call you the light of the sun. No, the shining blue, got a shine on your face. I feel so
Haya basi, mimi naomba nikuache. Tutaonana siku nyingine.
Haya basi, asante kwa muda wako.
Hapo.
When I step at your path, and you feel so bright, I call you the light of the sun. The shining blue, got a shine on your face. Oh, Sherry, my baby boo, love you, my lady, be my queen, and I'll get you in fire. Sherry, my baby boo, love you,
Habari ya kuja dadangu.
Njema sana.
Na jambo nataka kuliongea. Unaweza nipa muda kiasi?
Sawa dadangu, ila naomba tukaongelee nje maana huku kuna joto sana.
Haya basi dadangu, asante kwa muda wako.
And mama to bless us all. Today I'm gonna tell you a story.
Asante sana dadangu. Shida ni gani?
Kunayo kaka ambaye tulipatana naye siku ya jana, akaniambia nimpe muda, lakini nikamwambia hayo masaa singepatikana, maana nilikuwa nimetumwa na mama sokoni. Hivi majioni niliporejea nyumbani, nikaamua sasa nilipe mawasiliano, ila tupatane kwa dakika 30 tu. Tulipopatana, huyu kaka ananiambia anataka tuingie katika mahusiano, ila na uoga kiasi.
Mbona una uoga sasa? Nimeshabaleghe dadangu.
Sijui ni vipi tutaweza kuwa katika mahusiano na huyu kaka. Hii ni mara yangu ya kwanza kuwa katika mahusiano. Sijazoea mambo kama haya.
Wala usijali shoga yangu, haya ni mambo ya kawaida tu.
Mambo ya kawaida kuwa katika mahusiano. Naogopa sana kuanza mahusiano katika
Shoga yangu, unaogopa nini? Kwani hiyo kaka alikuambia nini?
Maneno yake ana maneno mingi vile. Ni kaka mkarimu, mwenye ndoto, mwenye maono mazuri.
Nimekuelewa shoga yangu. Alikuambia nini?
Pia hana nia yoyote ya kuniharibia maisha yangu, ila nataka tu tuingie katika mahusiano, anisaidie kufikia ndoto zangu nami nimsaidie kufikia zangu.
Umefika shoga yangu, usimwachilie yule kaka aende. Katika hii karne tunayoishi saa hii, si karibu kupata kaka kama yule. Kwa hivyo nakusihi, ingia katika mahusiano na huyo kaka, usimwachilie aende, shoga yangu.
Asante sana shogangu, maneno yako nitayafikiria, kisha nitakupa mawasiliano. Nikuache niwahi zangu nyumbani.
Haya basi, rafiki yangu,